Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Hapa ndo ninapoishi.
Umejitahidi sana sasa.
Kawaida. Haima. Haima. Karibu.
Hey, mume wangu. Karibuni.
Asante. Mzamida.
Safi vipi?
Safi.
Safi, karibu.
Asante sana.
Haima, kutana na rafiki yangu anaitwa Msafiri. Nimesoma naye. Rafiki yangu mkubwa sana.
Rafiki yako karibu sana shemeji.
Asante sana.
Kijijini kwetu kule Mtwara tulikuwa tunamuita Msalochi bana.
Msalochi.
Sasa ungempokea afu tutaongea ndani.
Sawa, karibu shemeji.
Asante sana.
Karibu sana, jisikie huru.
Asante sana.
Karibu. Okay. Sawa. Haina noma. Poa. Kiongo, nadhani nilikuambia kwamba natakiwa kwenda Morogoro kushuti.
Nakumbuka.
Kwa hiyo simu hapa natoka kuongea nani, kwa hiyo ameniambia safari ni kesho.
Hamna tatizo. Si mambo ya kwenda kutafuta hela bwana.
Na kingine kama nilivyokuomba kwamba huyu ndugu yangu naomba atabaki hapa mpaka mambo yake yatapokuwa sawa.
Hamna shida, mimi sina tatizo naye. Kama nyewe mshaongea na wewe umejitoa kumsaidia, ni rafiki yako, hamna shida. Mimi ni nani nipinge sasa?
Ndio maana nakupenda sana. Kingine nitakumisi sana mke wangu.
Kwani unakaa miaka au?
Mwezi.
Mwezi?
Ni mwezi.
Wewe unasema mwezi?
Kwa sababu movie wao amesema sijui na part 1, part 3 na part 4, si part 3. Kwa sababu movie yenyewe ya kutisha.
Ila ufuate kilichokupeleka.
Kama unavyonijua sinaga tabia za ajabu ajabu.
Kizimata kitandani namwona amekaa amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu, kweli nisiwe muongo, nateseka tamanini tu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nastuka naogopa, chozi lanitiririka silali, maana nikilala tu tu tu, nikilala tu tu tu, naota ananikimbiza, anataka kunichinja nikilala.
Hatari. Haiwezekani. Mimi naenda bwana. Potelea pote. Sijui niende. Mtoto kajaa. Ndugu kitu gani bwana?
Alivyo tena mapenzi kuyakurupukia tena siwezi, kidogo nitoe uhai usione na kulingia, nayaogopa mapenzi, mapenzi hayajakamilika, mapenzi ni maridhiano, imani na nia, mapenzi ni mawasiliano, nami na maswali mengi kwako, kilichokutenganisha na ex wako, sisema unanipenda na hujamaanisha, hivi umenifanya nini?
Mbona uko hapa?
Hamna.
Makubwa haya.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena, na yangu akili kashaivurugua.
Kushughulia Shemeji. Hivi blaza anarudi lini?
Yaani kwa mujibu alivyoondoka mimi, alisema kwamba anakaa mwezi mmoja. Na sasa ana wiki kama mbili.
Umebaki wiki 2 mbele, yeye hawezi kurudi. Kuna shida gani?
Hamna, nauliza tu, naona siku zinazidi kwenda. Ila shemeji. Samahani. Sasa kaa navuka mipaka, lakini kiukweli shemeji mimi nakupenda.
Ilali hata nkizimata kitandani namwona amekaa amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha kama we bado na kinyongo, jua huku kinani
Unajisikia unachoongea? Unajisikia kabisa? Mimi ni nani?
Shemeji.
Kwa haya mambo unayoyaleta hapa yanakujaje?
Hamna shemeji, yani moyo wangu yani unaambia usiseme, usiseme. Lakini najikuta tu yani nashindwa kuvumilia. Shemeji, yani mimi kweli nakupenda yani.
Hivi wewe nikuulize, mume wangu amekukosea nini? Au kosa lake kukutoa huko alikokutoa akakuleta hapa kukupa msaada? Hayo ndio malipo ambayo unataka kumlipa, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa kifupi tu, siwezi kuwa na wewe na sina hata hizo hisia na wewe, na siwezi na sitakaa nije kuweza. Sawa?
Kama unipende hata kidogo.
Ndio hivyo, sina hisia yoyote juu yako.
Shemeji, niangalie mimi hata mwanamke mwenzio shemeji, lakini
Kwani mimi nimezaliwa na mwanaume?
naona hata huruma basi.
Na ninavyoendelea kukaa hapa nahisi unanipotezea muda wangu. Na haya
Nimekuwa sharukani toka uliponifunza, nayawezaje kwenye majani sote na kama nazi maji ya girigirani yanazidi kunichanganya, ni mgonjwa hoi tabani, nasema ukweli mama, kwa penzi lako hodari hodari hodari, kuzama kwako mishwari mishwari mishwari, kwa kuwa na kusifia usilone vichwa limekuja, mwendo wangu marudhia nimekona
Shemeji, sikati tamaa. Tafanikiwa tu. Tamchezea michezo huyu atuamini.
Habari.
unanifaa.
Safi, karibu.
Asante. Mume wako nimemkuta?
Mume wangu hayupo, amesafiri.
Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana asali imemaliza mzinga, ukanifanya tahira, suluhisho nimeona kwako hamna, moyo wangu si wa
Sijui ulikuwa una shida naye gani?
Nilikuwa nataka nipige picha.
Hayupo.
Ah, sawa.
Ah, mrembo.
Niambie.
Vipi?
Poa, mambo?
Kwema, mbona wangu wangu wapi tena hiyo? Mbona wangu wangu?
Ah, nimetoka kwa Idrisa.
Kwa Idrisa? Mbona Idrisa kasafiri?
Ni kweli kasafiri, lakini kuna mazingira nimemkuta nayo mke wake sijayaelewa kabisa.
Mazingira gani hayo shoga yangu, nifafanulie.
Nilipofika pale kwa ndani kuna mkaka alitoka, afu sijaelewa kabisa mazingira yao.
Eh?
Kwa jinsi nilivyoona kuna kitu hakiko sawa.
Ah, ya moto hiyo. Baadaye washa data shoga yangu.
Unamaanisha nini?
Utalikuta hilo baba. TikTok.
Unamaanisha sijakuelewa?
Imependa hiyo babu hiyo. Hiyo shoga yangu ya moto hiyo.
ilali hata nkizima kitandani namwona amekaa amenuna
Sawa.
Unajua ndugu yangu, mimi nimekuita hapa kwa jambo hili moja. Hiyo tabia unayoifanya kaka sio.
Tabia gani?
Wewe yule rafiki yako, na ukumbuke kuwa amekusaidia. Sawa, amekutoa kijijini, amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hiyo utafutaji wako wa maisha umeona yani bora utafute kwa mkewe sasa.
Yaani mwanangu mimi nilikuwa najua unaniita hapa kuja kuniambia vitu vya msingi sana. Kumbe unakuja kuniambia tabia za kina mama mama hizo. Huo sio mama huo.
Mimi huyo.
Ndio hivyo. Fanya mambo yako babu. Hapa mjini.
Ila mimi nakwambia kitu kimoja. Sasa hivi vijana wana msemo wao, wana nyimbo zao wenyewe. Mtoto kauta, mtoto kauta, na wewe wamelipaka hapa. Hapa lina ninginia ninginia. Na ukiomba maji ndugu yangu, Hawakupi.
Mambo yako babu.
Ushakutana dada naye?
Fanya mambo yako.
Wesa linakaa hapa, angalia. Mtoto kauta, mtoto kauta ta ta ta. Na mimi nitahusika.
Ah, Mr. Badi. Safi, niambie ndugu yangu.
Fresh. Na unageuka hivi.
Kwema? Ya, mimi ndo nageuka hivi.
Pole na safari.
Ah, asante, ndo mihangaiko, si unajua?
Ndio mwanaume wewe. Kwanza nikupe pole kaka
Ah, pole ya nini tena?
kwa kumkaribisha nyoka ndani mwako.
Yaani unamaanisha nini kusema kwamba pole kwa kumkaribisha nyoka ndani mwangu? Yaani sijaelewa una maana gani?
Utanielewa tu. Msafiri wewe ulizani na rafiki yako wakufa na kuzikana, lakini usichokijua Msafiri kwa sasa hivi ninapozungumza mimi na wewe, Msafiri ni mume mwenzako, na maanisha anatembea na mke wako.
Oya, hujaacha?
Nini hicho?
Yaani wewe ndo maana ukai na wanawake kwa sababu hiki hauna. Umeona? Nani asiye kujua kwamba yeye ni mbea tena mchonganishi? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Msafiri hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi, kwa sababu Msafiri mimi nimetoka naye mbali. Magumchila hakuna asiyejua urafiki wangu mimi na Msafiri tu washibana. Umeona? Kwa hiyo wewe hicho ambacho unachokizungumza hapa, hebu acha unafiki. Katafute watu wa kuambia ujinga wako.
Asante kwa kuwa mimi mbea, lakini kuambia kitu kimoja. Usipoyaamini maneno yangu yatakuaminisha macho yako.
Wewe shabiki wa Simba eh? Maana nyie mashabiki mnaoshabikia timu zilizoandikwa Sanda kwenye nani zenu na huko nyuma alikoandika foundation mna matatizo sana. Yule mtoto mbea ataacha lini? Ana mambo ya kike kike. Hao ndio wanaombaga maji na wapei.
Ah, say you looking so sexy yani. Pendeza vibaya sana.
Kweli?
Natamani wewe wangu jumla jumla.
Ndio hivyo tena cha wizi.
Jamani.
Nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena, na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na muwazao limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho, ni kama meli kazama, mwenzangu samaki anaelea, ile mbele kutizama, kumbe anawake anampendelea. Kasema tatukikutana, sidiriki kumsogelea.
Silali hata nkizima taa kitandani namwona amekaa amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu kweli, nisiwe muongo, nateseka tamanini tu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nastuka naogopa, chozi lanitiririka silali, maana nikilala.
Ama kweli wahenga hukosea waliposema tenda wema nenda zako. Haima, kwa kipi ambacho nimekufanyia mpaka wanaamua kunifanyia hivi? Sawa, siwezi kukuhoji sana, huenda mimi sikuwa chaguo lako na umempata mtu ambaye sahihi kwako, ambaye ni Msafiri.
Msafiri, najua mimi sio mwanaume yule ambaye wa visasi, ambaye naweza nikakutafutia kundi la wanaume wakakufanyia kitu kibaya. Ili wema wangu wewe uendelee kutendeka, kuanzia sasa hivi mimi nimekukabidhi, huyo ni mke wako. Kwa hiyo ni vyema mkaenda kutafuta maisha yenu.
Hawezi tena yangu akili kashaivuruga, mikutwa na
Naomba usinishike.
ya wili kuja kujua
Hapana mume wangu, usinifanyie hivyo. Mimi siwezi kuishi naye huyu. Nimekuzoea wewe.
ile mbele
Na hata hivyo pia unajua kwamba sina pa kwenda.
nasema tatukikutana
Mume wangu, mtoto akinyaa kiganja, akikatwi, kinaoshwa tu na mambo mengine yanaendelea. Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe, niko chini ya miguu yako. Mimi unanionea bure, sina kosa.
yangu akili kashaivuruga,
Kaa vizuri na ufikirie uamuzi wako, kwa sababu tatizo unalijua.
kuja kujua
Nani ni tatizo? Nisamehe mume wangu.